Nilikwambia baada ya kuokoka, baada ya kumpa Yesu maisha, tulipewa zawadi ya Roho Mtakatifu, sawa? Umekubali?
Amen.
Ile zawadi ya Roho Mtakatifu ambayo tulipewa, kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kazi nyingi. Leo nitakueleza hivi kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni kudhihirisha ufalme wa Mungu ndani ya mtu. Ni kudhihirisha ufalme wa Mungu ndani ya mtu. Kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini pili, amekugonga muhuri kwamba wewe ni mali yake, ni mali ya Mungu. Kwa mujibu wa kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 30, naomba tusome.
Bible inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Yes. Hivi mnaelewa tafsiri ya muhuri? Anasema tulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ya ukombozi.
Wale ambao wanafanya kazi kwenye maofisi wanaelewa, barua inapoandikwa lazima iwe na muhuri wa kampuni husika, ili kuonyesha kwamba hii barua ni official.
Sawa.
Na sisi tumekaa official.
Amen.
Hey, si kama unaelewa kitu mjomba. Si kama unaelewa kitu. Yaani tumegongwa muhuri na Roho Mtakatifu kwamba sisi ni mali ya Mungu. Kwa hiyo tumekaa kisheria, tumekaa kwa utaratibu kabisa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unahitaji kuwa na wasiwasi ukiwa ndani ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Ufalme wa Mungu uko ndani yako, umetiwa muhuri na Roho Mtakatifu kwamba wewe ni mali ya mbingu. Ndio maana wewe unalindwa.
Mhm.
Ndio maana mfumo wa ufalme wa mbinguni unakulinda. Hata kama hujui unalindwa. Saa nyingine unaota unaruka lakini hawakupati.
Amen.
Unaota wanakukimbiza hawakupati. Wewe unafikiri kinachokurusha angani saa nyingine upatikani ni nini? Ulimwengu wa roho unahakikisha kwamba upatikani.
Amina, amina.
Kwa sababu wewe ulishagongwa muhuri, wewe ni mali ya.
Amina. Amina.
Anasema msimuhuzunishe, kwa sababu huwa anahuzunika. Haleluya.
Amen.
Haleluya watoto wa Mungu.
Amina.
My Lord. Wewe una muhuri, ni mali ya mbingu, na mbingu zinahusika na wewe. Saa nyingine kinatusumbua pale tunapopita kwenye changamoto za maisha, tunaona kama Mungu ametuacha. No, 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 yupo.
Amina.
Yuko pale pale.
Amina.
Na wokovu wako uko pale pale kwa sababu unatembea nao.
Amina, amina.
Biblia inasema hawezi kutuacha tukawa mawindo ya adui.
Sawa.
Haiwezekani. Mtakuwa mbali na kuonewa, na kila silaha itakayofanyika juu yenu wala haitafanikiwa.
Mhm.
Kushindana watashindana, lakini hawatashinda.
Mhm.
Biblia inasema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba.
Amen. Saba.
Kushindana wamepewa kushindana, lakini hakuna ushindi juu yao.
Mhm. Amina, amina.
Sisi ndio tunao ushindi.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema msiogope wanaoua mwili, muogopeni yule anayeweza kuua mwili vyote viwili na roho.
Mhm.
Anasema hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa. Wewe unaweza kuhesabu nywele zako?
Sawa.
Huwezi kuhesabu. Zimehesabiwa. Kwa Roho Mtakatifu yuko ndani yetu kututhibitishia kwamba tunao ufalme wa Mungu, lakini pia ametuweka nembo. Yeye ndiye nembo. Akwambia sisi ni mali ya mbingu. Na mbingu inahusika na sisi. Kula kwako, kuvaa kwako, mbingu inahusika. Ndio maana akasema tafuteni tu ufalme na haki, na mengine yote mtazidishiwa. Sasa hiki kipengele hapa ndio kinacho saa nyingine kinatupa tabu. Namna gani tuweze kuutumikia ufalme? Ndio maana siku zote nazungumza tafuta nafasi ambayo Mungu amekuweka ukiwa kanisani.
Kwa sababu nafasi ndio inayokubariki, kwa sababu hiyo nafasi inakupa kuutumikia ufalme.
Amina.
Ndio maana inawezekana ndani yako Mungu akakusukuma ni kusupport watumishi wa Mungu. Inawezekana Mungu akakuweka kusupport kazi ya Mungu. Inawezekana akakuweka ndani yako unasikia kuimba. Jiposition. Kwa sababu hakuna mtu ambaye Mungu hajamuita kwenye nafasi ya ufalme. Kwa sababu ufalme unapoutendea haki ndipo unapokubariki.
Amina.
Sasa shida ni kwamba tunatafuta kwanza ufalme utubariki. Hicho ndio tunacholia sana. Ufalme utubariki kwanza sisi. Sasa Mungu naye anasubiri tutafute ufalme unataka nini tuweze kuutendea. Kwa sababu Mungu anataka kwanza wewe ufanye, umpe nafasi kwanza, alafu then ndio akutendee. Sisi tunataka Mungu atutendee kwanza, alafu ndio tumtendee. Haki ya ufalme ni ipi? Itafute, jitafute siku zote, jitafute. Mungu amekuita kukaa wapi? Na hicho kitu Mungu anaweka ndani yako kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Naeleweka vizuri?
Amina.
Kwa hiyo hati ya mashtaka ilipofutwa tukawekwa huru, alituhamisha akatuingiza kwenye ufalme. Sasa tumeshakuwa marafiki na Mungu. Mahusiano yetu na Mungu yako sawa, ametuweka sawa. Wewe unachotakiwa kufanya ni ku maintain relationship kila wakati, mahusiano yasiondoke. Ndio ambacho tunatakiwa kutafuta. Haleluya.
Amen.
Sasa ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29.
Yohana 1:29.
Yes.
Bible inasema siku ya pili yake amona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ehe. Soma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Nisomee kitabu cha Yohana sura ile ya 16 mstari wa 9.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu nataka tukione hapa, na wale ambao wananisikia mtandaoni pia wanielewe. Sasa tunajifunza maana ya wokovu na hakika ya wokovu tulionao, sawa?
Amina.
Tumeona kifo cha Yesu msalabani kimefuta hati ya mashtaka, kimeondoa uadui tuliokuwa nao na Mungu, lakini pia kimetutengeneza kuwa wanae, tumetengeneza kuwa viumbe vipya, tumetengeneza kuwa wanafunzi ambao nimekuambia tunatakiwa tufanane na Kristo. Tunaenda sawa?
Amina.
Ninachotaka uone hapa, Biblia inasema Yohana anakuja akimtambulisha Yesu, anasema tazama mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yohana wewe anamtambulisha Yesu. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5:21, Paulo anatuambia kitu kingine cha ajabu. Biblia inasema Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi. Sio tu kwamba alibeba, lakini Yesu akawa dhambi. Unaelewa statement? Yesu akawa nini?
Dhambi.
Akawa dhambi. Kwa hiyo alipokuwa anatazamwa msalabani na baba yake, aliiona dhambi. Na ndio maana ilifika mahali akasema, amefika mahali akaona baba yake amemwacha. Sasa Yesu aliichukua dhambi ya ulimwengu wote. Kwa lugha nyingine ni kwamba ulimwengu wote ulishaokolewa.
Amin.
Wote ulishaokolewa.
Sawa.
Kwa sababu ndivyo Biblia inasema, mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Mm.
Lakini pili, baada ya kuichukua akawa yeye ndiye hiyo dhambi. Na ndio maana aliadhibiwa. Na ndio maana unamuona alienda kuteswa pamoja na wenye dhambi.
Amen.
Akaenda kutundikwa msalabani katikati ya wenye dhambi.
Mhm.
Ndio maana Biblia inasema amelaaniwa yeye angekuwa juu ya mti. Wote waliokuwa wamekaa pale walikuwa wanatumikia adhabu ya laana ya dhambi, na Yesu akiwa mmoja wao.
Sawa.
Kwa nini? Yeye alikuwa ni mwenye haki, lakini Mungu akaamua kumfanya dhambi.
Mm. Mm.
Akazikusanya dhambi zote akawa nazo yeye. Akawa mzinzi, akawa mwizi, akawa jambazi, akabeba dhambi zote unazozijua duniani.
Mm.
Ndio maana walimtundika msalabani. My Lord. Kwa sio tu kwamba alibeba dhambi, lakini yeye alifanyika dhambi. Ndio maana hii Yohana 16:9 anasema kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hawaniamini mimi.
Mm.
Kwa hiyo watu hawatahukumiwa kwa sababu walizini, sio kwa sababu walikuwa majambazi, sio kwa sababu walikuwa wazinzi, kwa sababu walimkataa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu baada ya kubeba dhambi zote za ulimwengu akahukumiwa kwa ajili ya ulimwengu. Mtaji wako ni mmoja tu, kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani ukishakimbilia kwenye hilo hema umefunikwa, dhambi zimefutwa.
Sawa.
Ameondoa uadui wote uliokuwa nao. Amekutengenezea mahusiano yako yeye pamoja na baba yake. Wewe mnakuwa ushirika. Ndio maana mtu asipookoka unashangaa, kwa nini hutaki kuokoka? Ukampa Yesu maisha? Kwa sababu ukishaokoka ukampa Yesu maisha ndio guarantee ya maisha yako.
Sawa.
Kwa sababu yeye alifanyika dhambi, hizo dhambi ulizonazo wewe alishazibeba, akazifia msalabani.
Amina. Mm.
Kwa hiyo ukishamkimbilia ni kwenye hema, yaani umeshaingia kwenye hema ambalo ni salama. Ndio maana anasema kwa habari ya dhambi, sio kwa sababu umezini, sio kwa sababu umeiba, kwa sababu umenikataa,
Mm.
kwa sababu uniamini. Kwa sababu kitendo cha kuniamini mimi nilibeba dhambi yako. Ndio maana ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Mungu hatuangalii sisi, anamwangalia Yesu.
Sawa.
Biblia inasema alijaribiwa katika mambo yote wala hakutenda dhambi.
Mhm.
Kwa hiyo aweza kuwasaidia hao wajaribiwao.
Mhm.
Kwa hiyo tunachojivunia ndani ya Kristo ni kifuniko chake.
Amina.
Ndio maana Yesu ndio maana yeye ni kichwa cha mwili. Sio kama unaniangalia. Kwa Yesu anapoangalia kanisa, halioni kanisa, anamuona Yesu.
Sawa.
Na my Lord, anamuona Yesu kwa sababu sisi tuko ndani yake, tumefichwa ndani yake, tumekuwa covered. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mwenye haki peke yake aliyeweza kuishinda dhambi. Na baada ya kuishinda dhambi, tunapomkimbilia, ile coverage inatuhesabia na sisi kuwa wenye haki, kwa sababu yeye ni mwenye haki, hakufanya dhambi.
Amina. Mm.
Ndio maana anasema walionitangulia wote ni wevi na wanyang'anyi. Nihesabie nani ambaye alipita bila kumkosea Mungu isipokuwa Yesu peke yake.
Mm.
Isipokuwa Yesu peke yake. Musa amekosea, Daudi amekosea, Ibrahim amekosea. Tunaona yameandikwa, lakini hatuoni mahali popote Yesu akifanya kwa udhaifu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kwa kinachotusababisha sisi kuwa wenye haki na kujivuna Ni kwa sababu yake. Mungu anapoangalia, anamwangalia yeye kwa sababu amelibeba kanisa lake. Ndio maana unaposoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 nafikiri anasema, na tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri.
Bible inasema, basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Huo ujasiri unafikiri tunaupata wapi? Ujasiri tunaupata kwa sababu yake. Kwa nini? Kwa sababu una mashaka amekusamehe dhambi yeye. Amefuta hukumu zote kwako. Kwa sababu dhambi yako ameiondoa. Amekutengenezea uhusiano na baba yako. Kwa unaenda kifua mbele. Ndio maana anasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri. Ndio maana hutakiwi kwenda mbele za Mungu ukiwa na hukumu yote moyoni ya mashaka na wasiwasi. No, kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu ilifuta hatia zote na udaiwi deni lolote, amelipa. Ndio maana anasema tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 nafikiri mstari wa 20, ni 20 28 kama sijakosea. Tumenunuliwa, tumelipiwa deni na kifo chake msalabani. Damu yake imetulipia deni. Jamani, ukilipiwa deni maana yake nini? Sasa na hiyo chupa hiyo labda ni ya mtu fulani, lakini unapoenda kuinunua ukailipia gharama, ni ya kwako. Kwa sababu kitu ambacho kilifanyika, Adamu aliachilia mamlaka kwa adui, akatusababisha nasi wote tukaenda huko. Sasa Yesu akaja kufanya ukombozi, akalipa deni la damu yake kutuleta kwake. Mtaji ni mmoja tu, kukubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi unakuwa salama.
Amen.
Kwa kinachotupa uhakika kwamba sisi tumeokoka ni kwa sababu ya vipengele hivi, kwamba Yesu alibeba dhambi yetu. Hatuna hatia na yeye, hatuna makosa na yeye, ametuhesabia haki bure.
Amen.
Tuko kwenye hema yake. Ndio maana anasema tumeketishwa pamoja naye mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Tumeketishwa naye pale. Wewe uko mwilini hapa, uko hivi, lakini katika ulimwengu wa roho Biblia inasema tumeketishwa pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Naeleweka?
Amina.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Hii kitu inatakiwa ikae ndani yako na kwenye damu yako na kwenye akili yako na uifahamu.
Sawa.
Ukiamka asubuhi unasema hiyo ndio ilivyo. Huna hatia yoyote mbele za Bwana. Ndio maana unaposoma kitabu cha Warumi sura ile ya 8 sasa anasema hivi, hakuna hukumu ya adhabu tena juu yao walio katika Kristo.
Yes.
Maana ile sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Na sheria ya dhambi na mauti.
Mauti haina nguvu juu yako.
Amina.
Afadhali anasema alichukua funguo za mauti na kuzimu, yeye ndiye anazo. Ndio maana kwa mtu ambaye ameokoka akigoma kuondoka haondoki.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Akigoma kuondoka akamwambia Mungu siko tayari zaidi haya. Ndio maana Paulo anasema nimesongwa na mambo mawili. Natamani sana kuondoka nikakae na Bwana wangu, lakini pia nikikaa kwa ajili yenu, kwa ajili ya matunda ya kazi. Ninatamani. Na nashindwa lipi sasa nilichague.
Kwa hiyo unaona hapo kuna uchaguzi, niondoke au nisiondoke.
Sawa.
Na Mungu anakubaliana na wewe kwa sababu liko kisheria zaidi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hakuna hukumu ya adhabu tena juu yako. Haipo. Kwa nini? Kwa sababu sasa wewe unaitumikia kitu kinaitwa sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Ile sheria ya dhambi na mauti tena kwako haipo. Ya kukuhukumu adhabu ya mauti haipo. Haipo. Sheria ya Roho wa uzima ni ipi? Ni sheria ya imani. Ya? Kitabu cha Warumi sura ya 3, hebu mstari wa 27, hebu soma pale, nafikiri.
Rumi 3:27.
Hebu soma.
Kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani.
Sasa kwa sheria ya imani.
Ya imani.
Kwa hiyo imani ni sheria, lakini hiyo ni sheria ya Roho wa uzima. Ndio tunaitumikia sisi, sheria ya imani. Kwa maana sasa sisi tumeokolewa kwa imani ambayo kutokana na nafsi zetu ni kipawa, ni zawadi tumepewa. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ile imani ni sheria ambayo hiyo iko upande wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa sisi sasa tunatembea kwenye ahadi za Mungu kwa kuamini. Ndio maana Paulo anatuambia tunarithi ahadi za Mungu kwa imani na uvumilivu.
Amina.
Sio kama mnaelewa hiyo kitu?
Amina.
Ndio naenda. Kwa hiyo watu wataenda motoni sio kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu wamemkataa Yesu. Ndio maana mtu anayekataa kuokoka Yesu anamshangaa sana. Ndio maana siku ya hukumu, yani unahukumiwa kwa haki. Yani kwa haki. Kwa sababu ni kama vile ambavyo uko gerezani, gereza limefunguliwa, toka, hutaki kutoka. Mlango umeshawekwa wazi. Toka gerezani, hutoki. Nimezoea ugali wa bure huku. Nimezoea kula bure huku. Nitatokaje huo ugali, nitaupata wapi wa bure tena? Ndio kila, yani ndivyo ilivyo. Watu wako magerezani, gereza liko wazi, hawataki kutoka. Unakataje kuokoka kwa njia, yani kwa utamu ulio mzuri namna hii? Kwa sababu kuishi unaanza baada ya kumpa Yesu maisha.
Sawa.
Nje ya hapo hauishi, ni maiti inayotembea.
Amina. Aha.
Ndio ukweli. Biblia inasema tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Kwa mtu yote ambaye yuko kwenye dhambi na makosa, ni mauti inayotembea, ni maiti inayotembea. Inasubiri tu saa ya kuanguka iitwe marehemu. Ndio ukweli halisi. Lakini ukishampa Yesu maisha, yeye sasa anakupa uzima.
Sawa.
Unaanza kuishi maisha. Baada ya kumpa Yesu maisha, ndio unahesabia unaanza kuishi maisha yenye uhakika sasa na baadaye.
Maisha. Amina.
Nje ya hapo hujaishi maisha wewe. Hata kama utakuwa na magari na mabilioni ya hela yako benki, huna maisha.
Sawa.
Ni maiti inayotembea, inasubiri kuwa marehemu.
Amina.